Waqalu mahama taatina bihi min ayatin, dalili yoyote utakayotujilia nayo, muujiza wowote kwa madai yako utakaouleta, litasharana, kwa madhumuni uturoge, kwa sababu sisi tunaamini wewe ni mchawi, biha, kupitia dalili hiyo, fama nahanu laka bimuuminin, uwe na uhakika kwamba sisi wewe hatutakuamini, hatutakuamini. Ay qala qaumu Firauna li Musa, watu wa Firauni walimwambia Musa, aya shay'in ta'atina bihi, kitu chochote utakachotuletea ya Musa, minal mu'jizati litusrifana amma nahnu alaihi, kwa lengo utuondoe katika akida na misimamo tuliyonayo. Falan nu'mina laka, sisi hatutakuamini, hatutakuamini, hatutakuamini. Wanatumia lan nu'mina laka, lan, hatutakuamini, kama kwamba usijisumbue wala usipate tabu, hatutakuamini. Ndio ile faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa, badala yake thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kama Musa anatangaza yuko Mungu aliyemtuma yeye, basi ninakutangazieni rasmi, mimi ndiyo Mungu wenu mkuu, huyo wa Musa yuko chini yangu. Hapa Mwenyezi Mungu akaona Firauni umefika pabaya, umefika mbali. Ndio anatuambia fa akhadhahu Allahu, Allah akaamua kumtia mkononi nakala al-akhirati wal-ula, ikiwa adhabu na adabu ya ile kauli yake ya mwisho aliyosema ana rabbukumul a'la, na ile kauli yake ya mwanzo aliyosema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama munaye Mungu mwingine zaidi ya mimi. Mungu akaamua kumtia mkononi. Allah akatwambia inna fi dhalika, katika hatua alizozichukua Mwenyezi Mungu kwa Firauni na watu wake, la ibratan liman yakhsha, wallahi pana mazingatio kwa mtu yoyote anayeogopa hatua za Allah, pana mazingatio makubwa. Ukimwangalia Firauni alikuwa mtu amejiimarisha, dola yake ilikuwa dola kubwa, alikuwa ana uchumi mkubwa, alikuwa na majeshi makubwa, lakini alipotakiwa kuchukuliwa hatua na Allah hakuna chochote kilichomsaidia katika hivyo. Sasa nini Mungu anatufundisha kutuambia inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha? Anajua kwamba watakuja akina Firauni wengine wazaliwe, watakuja akina Firauni wengine wazaliwe, na kweli wamezaliwa waliokuwa tayari kuua kwa sababu ya madaraka na nafasi zao zisiwaondoke. Hao ni akina Firauni vile vile. Ndio Mungu anasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha.